The moment serikali ili realize that mvua imekuwa nyingi kabisa ambapo watu wanakufa, it does not need to be a large number of Kenyans dying, even 10. And the displacement, the level of displacement already was enough to have the government declare the flooding a national disaster. We do not need to have calls from various people so that hizi vitu zifanyike. And speaking of the incompetence, tumekuwa tukiona, yes, the president has been micromanaging, kitu ambayo pia is not right, because the moment wewe ndio rais, you are the head of the executive, you have chosen your cabinet. By the time you're choosing your cabinet, you have checked on their qualifications, on their competencies, and you have delegated what you would have done as a president, because hiyo ni kazi yako, but umewapa hiyo kazi wafanye on your behalf. You do not need to go micromanaging or waiting. Now the CSS should not wait for communication from you unless it's something that maybe of national security importance and all that. Kama president hakuwa around na kitu inafanyika ambayo Wakenya inaweka Wakenya kwenye danger, tutangoja mpaka president acommunicate? Because now this is a total mess. Wanafunzi wako barabarani, wengine hawajui shule zitafunguliwa lini, shule zao zimeoshwa, wengine shule zao ndio makao, wengine it's a total disaster.
Wengine hata washafika tayari asubuhi ya leo
Wengine washafika, so now they have to go back home And now you want to go back home, barabara you already risk.
to school. Ndio hiyo kuna shida.
Hey, sasa wataenda wakikaa wapi?
So
This whole thing of micromanaging should stop.